We are providing a Tanzanian people to study, to obtain the master degree or PhD in Japan. So one of the purposes is that we are focusing on the capacity development or human resource development, because that people is a fundamental of the development of the Tanzania and the African continent. Therefore, we have just finished TICAD 9, so Tokyo International Conference for the African Development. In this conference, we are also highlighted importance of this human resource development and the other initiative and the local long-term training program is that one of the key elements of Japan's and JICA's activity was our cooperation strategy to Africa. And I'm very happy that now we are sending off 14 Tanzanian people to study in Japan, and I hope that they studied and another 2 years they will come back to here and then contribute to the development of the Tanzania. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Steven Lucas Ngalia, ni afisa kutoka Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania, TCCIA. Tunajihusisha na uwezeshaji wa biashara pamoja na mafunzo kwa wafanyabiashara. Nafasi hii tuliyoipata sisi au mimi binafsi kama afisa Chemba ya Biashara inatokana na mahusiano mazuri yaliyokuwepo kati ya Tanzania na Japan, hasa ukizingatia serikali imefanya kwa kiasi kikubwa kufungua nchi na kuimarisha diplomasia ya uchumi. Kwa hivyo nafasi hii inatupa sisi fursa ya kwenda kujifunza namna gani Japani imeendelea katika mambo mbalimbali hasa teknolojia, na matarajio yetu tutakaporudi ni kuweza kutumia elimu hii tuliyoipata kufanya maendeleo katika nchi yetu katika nyanja mbalimbali, na ukizingatia kwamba kama tulivyohaswa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kitabu chake cha Falsafa ya Elimu na Kujitegemea, alisema mwanafunzi anayepata elimu anatakiwa kutumika kwa namna ya maendeleo ya jamii yake. Kwa hivyo sisi tunachukulia kama wito kiasi kwamba tunatakiwa kufanya juhudi kuchukua elimu tuliyoipata kushare na wenzetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Leo tumekuja hapa katika kuwapongeza na kuwasindikiza vijana wetu ambao wanatokea katika taasisi yetu ya Chamber of Commerce ambao wamebahatika kwenda kusoma masomo yao ya uzamili nchini Japan. Sisi kama Chemba wafanya biashara tumefarijika na tunaamini huu ni mwanzo, kwa sababu hili zoezi la kuwapeleka wanafunzi linakuwa linafanyika kila baada ya mwaka. Kwa hiyo mwaka huu tumepeleka watu wawili ambao wanaenda kusoma katika vyuo vya Japani kule nchi, katika mji wa Tokyo. Kwa hiyo nimekuja ili tuweze kuwapa nguvu, lakini tuenda kuwashukuru wenzetu wa JICA katika programu hii ambayo inaweza kuwezesha wenzetu wa Tanzania kupata fursa kwenda kusoma masomo ya juu nchini Japan. Sisi kama Chemba, mtakumbuka, ni sekta binafsi ambao tunashirikiana kwa pamoja sana na wenzetu wa JICA, lakini tumeendelea kuwa na mashirikiano na partnership, yani hizi development partners wengi pamoja na serikali kuhakikisha kwamba tunapeleka sauti ya sekta binafsi kusikika katika level ya chini, lakini katika level ya kati na pamoja na level ya juu. Chemba ya wafanyabiashara sisi tunashughulika pia na kutoa cheti cha uasili inaitwa Certificate of Origin. Moja ya masomo ambayo wanaenda kusoma hawa wenzetu ambao wametoka TCCIA ni kwenda kuzungumza au kusoma katika masomo ya management, lakini kwenda kusoma issues zinazoitwa na certification. Kwa sisi ndio tunatoa hicho cheti cha uasili, ni kama passport. Ukitaka kusafirisha bidhaa yako ni lazima uwe na hiyo certificate of origin. Ipo mikataba ambayo tumeingia kati ya nchi na nchi zinaitwa bilateral agreement. Ukitumia hicho cheti cha uasili unapata nafuu za kodi za kiforodha. Kwa wenzetu hao wanaenda kusoma na naamini wakirudi watakuja kuongeza mchango mkubwa sana kwa chemba yetu ya wafanyabiashara. Na certificate of origin tunazitoa katika nchi mbalimbali, katika soko la SADC, soko la East Africa, katika soko la ECOWAS, katika soko la AGOA, katika soko la China pamoja na India. Na sasa hivi tunatoa katika soko kubwa huru la Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area ambayo lina ukubwa wa takriban watu bilioni 1 na milioni 400. Kwa tunategemea sana masomo yao watakuja kutusaidia, na ni kozi ya masters ambayo inachukua muda wa miaka 3. Kwa hiyo kwa niaba ya Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda pamoja na Kilimo tumefarijika sana na tunaishukuru wenzetu wa JICA pamoja na Japani kwa ujumla kwa kuendelea kutuamini na kutupa fursa hizi ambazo sisi tutaweza kuzitumia kwa manufaa ya Chemba, lakini kwa manufaa ya taifa, kwa sababu wakirudi hawa watu watakuja kuongeza nguvu na tija katika taasisi yetu.